Rafaeli Ngatunga, nampenda Yesu. Nimeokoka mwaka 2008. Nilivyookoka nilikuwa niko mzima, siumwi chochote, lakini baada ya kubeba mimba ya sita mwaka 2011 nikaja na mimba ile ikatoka ikiwa na miezi 5. Ilivyotoka ile miezi 5 nikaendelea kuumwa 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 mpaka nikawa kama nimeishiwa damu. Nikauliza nini, nikamwambia mume wangu, mimi sitaki, usinipeleke hospitali. Akasema haiwezekani. Nikasema hapana, nakutesa mume wangu, mbona nakuumiza sana? Yaani kila siku unanihangaikia mimi, unanipeleka hospitali, unanipeleka hospitali. Hapana, mimi siwezi. Akasema siwezi kukuacha mke wangu. Kweli akanipeleka hospitali, tukatoka tukaenda tumeenda kule wakasema na ugonjwa wa moyo, lakini maumivu nayoyasikia naona kama moyo unataka kutoka lakini hautoki. Sasa nikasema mbona maumivu ni makali sana, mume wangu nakutesa, naomba nimruhusu kabisa mume wangu nenda kaoe. Mume wangu akasema siwezi kuoa, wewe tu ndo niliyokupenda na mimi najua kuoa, hata kama una matatizo mimi nakupenda hivyo hivyo. Basi kwa maana hiyo sasa, baada ya hapo mimba ilivyotoka ndo nikaanza kwenda tena kupima kwa Kairuki, nikaambiwa nina ugonjwa wa figo. Namshukuru Mungu, mume wangu ninaye, nina watoto watatu, mimba zilizotoka ni tatu. Namshukuru Mungu, watoto wangu walikuwa bega kwa bega na mimi, mume wangu alikuwa bega kwa bega na mimi, na mama yangu pia. Mama yangu alikuwa yuko kijijini, baadaye akaja. Alivyofika ndo ananikuta yani sijiwezi. Vipi? Namwambia mimi naumwa sana. Lakini mume wangu sasa analia. Namwambia mume wangu usilie, mimi kuumwa lakini nitapona. Utapona mke wangu we. Unaumwa nini? Ndo akasema wewe, wao wenyewe na mtoto wangu wa kwanza walikuwa kule kwa daktari, wakaambiwa huyu figo zote mbili zimefanyaje, zimefeli. Mume wangu anatoka pale analia, mume wangu mwanangu wa kwanza anambembeleza baba yake, baba usilie. Vipi? Namwambia kwani unalia vipi nini? Wewe unaumwa sana, unaumwa ugonjwa wa figo. Naumwa ugonjwa wa figo eh. Mungu yupo, kwani Mungu ameshindwa? Hajawahi kushindwa Mungu. Mimi toka nimjue hajawahi kushindwa. Kwa hiyo mimi naamini nitapona. Anasema wewe unasema tu. Nikamwambia hapana, kuwa na imani. Mungu mwenyewe ndo alioniumba mimi na ndo anayejua kila kitu. Wewe hujui, wewe ulinijua? Mungu alinijua kabla sijazaliwa. Kwa hiyo Mungu yeye ndo anayejua, kwa hiyo mimi nitapona. Basi na mamangu vile walivyokuwa, mimi sasa nikiwa na maumivu makali, hamna kitu ninachokifanya pale, ni kuomba na kunena. Vile ninavyonena, mme wangu na mamangu wanasema mimi, unaona huyu maneno anayoongea huyu anataka kufa. Nikawaambia kwa jina la Yesu mimi sifi, mimi ni mshindi na nitabaki kuwa mshindi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Wanasema huyu mbona anaongea hivi? Hapana, huyu afiki hata kesho, huyu kwa hivi. Sasa mama yangu ni ana hofu, ni muoga yani, hata mume wangu pia ni muoga. Wanapiga simu, kuna mdogo wangu alionifuata mimi yuko Mwanza na dada zangu wengine wako Mwanza, watoto wa baba mmoja. Basi wanaenda kule, wanawapigia simu, hali ya ndugu yenu? Hapana. Nikawaambia hivi, aliowaambia mpige simu huko Mwanza ni nani? Wakampigia babangu, alikuwa yuko Songea. Babangu akaja, mdogo wangu mwingine wa kike akaja, mdogo wangu mwingine wa Mwanza wakaja, wakiona pale jinsi na maanake mimi nilikuwa ni mnene sana. Wakifika pale wakiniangalia hawana, yani ni kulia tu. Sasa mimi nikasema hawa mimi kumbe hawanijui. Wanalia, mimi bado niko hai. Wanalia inakuwaje? Wameniona mimi nakufa. Nikawaambia hivi, nyinyi Mungu wangu mimi naye muabudu, nyinyi mnamjua? Si hamumjui? Nyinyi hamumjui. Amewaambia, mimi hajaniambia. Nyinyi amewaambia mimi nakufa lini? Kwa hiyo mimi sitaki mtu alie. Kwa kweli yani walikuwa sasa wakitaka kulia hawalii mbele yangu. Nikiwakuta wanalia mbele yangu mimi nawafukuza.
Ondokeni, kama hamtaki mimi natoroka humu ndani, naenda kukaa huko polini, naenda kumlilia Mungu wangu, najua ataniponya. Kwa hiyo wakasema, ah, huyu mtu sijui yukoje huyu, yaani maumivu anayoyapitia makali. Nikawaambia hivi, maumivu makali yanazidi ya Ayubu? Anasema hapana. Nikamwambia basi, je, mshukuruni Mungu kwa vile mimi naamka, mnaniona, mnasikia, naongea. Kwa hiyo mshukuruni Mungu. Kwa kweli ugonjwa wa figo una maumivu makali, una maumivu makali sana. Unaweza ukashikwa hata kidole hiki kama kikichechema, hiki kidole tu kinaweza kikaupuliza mtu. Lakini ndo hivyo, tumeambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Likiwa zuri tumshukuru, likiwa baya tumshukuru. Na wakati ule mimi nilikuwa natembea mwenyewe kwa miguu yangu pale hospitali, wengine mpaka sasa hivi wananiita mchungaji, wengine wananiita mtumishi, kwa sababu miaka ile ambayo nilikuwa naweza kutembea namwendea mtu mmoja baada ya mwingine. Natoka kule dialysis, manake dialysis iko ghorofa ya pili. Kwa hiyo natoka kule natembea, nafika ghorofa ya kwanza, naanza kuwashuhudia. Unakuta watu wengine kwa kweli wamekata tamaa, yani hawatamani kabisa hamu hata ya kuishi. Mimi ukuta nawaambia hivi, nyie msikate tamaa. Mungu aliyotuumba sisi ametuweka ili ugonjwa huu, Mungu mwenyewe anatujua kabla hatujazaliwa. Kwa hiyo haina haja ya kukata tamaa. Kwa hiyo nilikuwa namwendea mmoja baada ya mwingine. Wengine wanasema hivi, kwani wewe umetumwa na Mungu au umefanyaje? Mbona unasema haya maneno mazuri? Kweli mwingine akaja akaniambia hivi, we mama unatakiwa utoe somo hili hapa hospitali. Kwa sababu kama mimi nilikata tamaa kabisa, nilisema yani nikitoka hapa, nikifika nyumbani nifanye hali yoyote ile ili mradi nife, kwa sababu mateso ni makali. Figo kwa kweli ina maumivu makali. Unaweza ukaamka siku utamani kula kitu chochote. Kama mimi maumivu niliyopitia wakati nimeanza, nilikuwa sitamani kula kitu chochote, sio ugali, sio uji, sio maji. Ni mimi nilikuwa ni kutapika na kuharisha. Sasa nikasema maumivu haya mpaka lini? Lakini maumivu yani hata ukishikwa huu mwili mtu tu akikushika hivi ni unauma. Halafu kwa sisi wanawake unakuta siku zako pia hauzipati kabisa. Baadaye ukiendelea kusafishwa ndio unakuja unazipata zile siku.
Kwa nini?
Zinakata kwa sababu mwili wenyewe, kwa sababu si unakuwa yani umezoofu na ile kinga ya mwili inakuwa kama imeshuka.
Kwa sababu ya damu.
Kwa hiyo siku zako unakuwa hauzipati. Baada ya hapo ukisafishwa tena mwili unaanza kuwa vizuri. Na mimi nilivyoanza kusafishwa kama mara mbili mara tatu, nikaanza kuambia hivi, naombeni chakula nile. Nikaanza kuletewa chakula nikala. Toka pale nikawa najisikia angalau kidogo mwili uko vizuri. Baada ya hapo nikaja nikaendelea kupata siku zangu, nikaendelea vizuri. Dialysis unaenda wakishakupima, kwa hiyo unaenda kwa wiki mara tatu. Unaingia kama unaweza ukaingia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Unafika pale kuna mashine inakuwa kubwa, halafu wanakutoboa shingoni kwa mara ya kwanza. Kwa maana hiyo mimi shingoni huko nimetobolewa kama mara 4 hivi ili kikae hicho kitu. Kuna mashine yao imewekwa ina huku ina manani mawili hivi, huku kuna kamrija kanapita. Kwa hiyo huku nimetobolewa kama mara 4, huku mara moja. Alafu nikaja nikafanyiwa operation hapa ikagoma. Natakiwa kuanza kutobolewa hapa sindano, imebakiza wiki, ikaja ikafa hii. Hii inaitwa fistula. Ehe. Baadaye nikaja nikafanyiwa hapa. Nilivyofanyiwa hapa nilikaa nayo miaka kama 7. Nikawa natobolewa sindano ndo kama mnavyoona hivi. Mnaona hivi. Nilikuwa natobolewa hapa sindano. Nimetobolewa hapa, nimefanyiwa miaka 7, ikaja ikafa hii. Watafanyaje sasa?
Yenyewe
Ikafa nayo. Baada ya hapo nikaja nikatobolewa hapa. Nikasafishwa siku moja tu, ikatoa damu siku moja. Siku ya pili naenda tena dialysis, imeshaziba, haitoi damu. Inabidi ufanye nini? Unapelekwa fyeta. Nikapelekwa fyeta, nikaja nikapasuliwa kwenye paja.
Nimesafishwa kwenye paja ikaja ikagoma. Watafanya nini? Wakaja nikafanyiwa hapa. Hapa nimefanyiwa mwaka mmoja na nusu ikafa. Nikaja nikapasuliwa tena kwenye paja jingine. Pakuliwa tena, nimepasuliwa kwenye paja lingine. Nimekaa ikaja ikagoma. Ndio mwaka jana sasa. Mwaka jana nikawa potassium ilikuwa iko juu sana. Potassium mtu inatakiwa iwe 5 mpaka 6. Imezidi sana 7. Mimi ikaja ikawa 10. Nikipelekwa hivi shingo inaenda hivi. Nikipelekwa hivi inaenda hivi. Nikikalishwa hivi inaenda hivi. Yaani nilikuwa kama nateleza kama mlenda vile. Basi Roho wa Bwana ndani namsikia ananiambia hivi, leo wewe unakufa. Mpigie baba yako wa kiroho haraka. Nikamwambia naombeni simu yangu. Nikachukua ile simu. Nikaanza kutafuta, macho yenyewe yalikuwa kwanza hayaoni vizuri. Nikaanza kuchukua ile simu, nikaangalia jina la baba yangu wa kiroho, nikampigia simu. Baba mimi mtoto wako leo naumwa sana. Nikamwambia mimi kwa jina naitwa Pendo Rafael Ngatunga, naumwa sana. Akaniuliza hivi, uko hospitali uko nyumbani? Nikamwambia hapo wanahangaika kutafuta bajaji ili wanipeleke hospitali. Akaniambia ha, sawa. Akaomba tu, akaniambia tu maneno machache tu, Mungu wangu na kukabidhi mtoto wangu, nenda naye hospitali usimwache. Basi ikaja bajaji tukaondoka hospitali. Tumefika hospitali, nimefika pale pressure iko 240 kwa 140 ya chini. Basi kufika pale mimi siwezi, wakanibeba wakanipeleka emergency. Nimefika pale nimekaa emergency, na kipindi kile ndo cha corona sana. Nimekaa pale emergency, nikawa najielewa, najitambua. Hatimaye mdogo wangu akija, mamake huyu alivyofika pale, nikamwambia mdogo wangu umefika? Yaani nasikia joto kali mno. Naomba chukua kikoi hiki kiloweke kwenye maji niwekee hapa kifuani. Akachukua kile kikoi akakiloweka hapa kifuani. Baada ya hapo nikaona tena wala siwezi. Lakini kulikuwa na AC na feni pia nimewekewa, nasikia ni joto. Baada ya hapo nataka kumwagiza, mdomo ni mzito, siwezi kuongea. Mimi sikuelewa tena. Nikapoteza fahamu, nikakimbizwa ICU. Nimeenda kulala kule ICU, akaja dokta wa figo, akaanza kunipasua tena kwenye paja hili huku. Akaniwekea kile kimrija. Baadaye sijui siku ya pili, sijui ya ngapi, ndo nikapelekwa kwenda kusafishwa figo sasa. Baada ya kunipasua akanipeleka kusafisha figo. Ndo nikaenda pale nikasafishwa figo, ikawa afadhali. Nikapewa na dawa za kushusha potassium, zikashushwa ikawa afadhali. Kwa hiyo nikatolewa ICU, nikaruhusiwa. Kaja nyumbani. Kutembea tena hapo ndo nikawa siwezi. Mifupa ya mgongo ikawa inaniuma sana na miguu ikawa haina nguvu. Ukisafishwa sana figo, calcium inakuwa inaisha, ambayo inasaidia miguu kuwa na nguvu. Mwanadamu lazima awe na calcium. Kwa hiyo miguu ile ikakosa nguvu. Mpaka anakuja mamangu kanikuta mimi siwezi kutembea. Ndo nilikuwa na kiti, wananibeba kwenye kiti, wananipeleka chumbani, wananipeleka kuniogesha. Hivyo amefika mama, ikawa kama kidogo afadhali, amemsaidia hata mume wangu. Kwenye dialysis kuna mirija hii miwili. Mmoja unatoa damu kwenye mwili unapeleka kwenye mashine, na mwingine mpira mwingine unatoa damu kwenye nani unarudisha kwenye mwili. Damu yako hiyo hiyo mwenyewe inarudi hiyo hiyo, wanaunganisha hapo hapo.
Kwa hiyo damu inatoka inasafishwa, nyingine inarudi.
Kwa sababu akitoa ile moja, kuna kwenye nani, kuna mirija hii miwili hiyo inayofungwa hapo kwenye mkono. Mwingine unakuwa rangi nyekundu, mwingine rangi ya blue. Sasa wenyewe madaktari wenyewe ndio wanajua. Kwa hiyo wanasema kuna mshipa wa veni, sijui na mshipa gani, sijui wa artery. Ehe. Kwa hiyo mmoja unachukua unapeleka kule, mwingine ndio unarudisha damu. Ehe. Kwa hiyo unasafishwa mle dialysis masaa 4 ukiwa umelala humo masaa 4.
Ukitoka hapo ukimaliza mashine ile itapiga alamu. Unakuja unafunguliwa, wanakufunga, unatoka unaenda nyumbani.
Kwa wiki mara tatu ni process hiyo hiyo.
Kwa wiki mara tatu. Dawa zake ni dozi kubwa. Ukienda kama mimi, kwa vile mume wangu alikuwa ni mfanyakazi, akanitafutia bima. Lakini kama hauna bima, wapendwa, yani ni kazi ngumu, labda sijui Mungu akujalie kiasi gani pesa.
Gharama ni shilingi ngapi?
Ni 200,000. Sasa kwa wiki mara tatu utakuwa na 600,000. Na sasa hivi hapa tena imepunguzwa gharama kidogo. Ilikuwa ni 250,000. Wamekuja wamepunguza sasa hivi ni 200,000 mpaka 180,000 ukiomba. Alafu mwanzo wa mwezi huwa tunapima vipimo. Vipimo vile navyo vina gharama, inaweza ikafika 300,000. Bado dawa hujachukua. Dawa inabidi, yani ukimaliza zile dawa usiache dawa. Na kuumwa sasa kwa mgonjwa wa figo, kwa vile mwili wake hauna kinga vizuri, unaumwa sana mara kwa mara. Hata ukipatwa mafua tu wewe unajisikia vibaya. Vyakula tunaambiwa chakula usile kwa wingi. Uwe ugali uwe wali, usile kwa wingi. Unakula kidogo, unapumzika, unakula kidogo, unapumzika. Baada ya hapo tukawa na semina, tukawaambia madaktari, vyakula vyenyewe mnatuambia tule kidogo. Halafu kama ni mboga unachemsha unamwaga maji, alafu ndipo unakula. Wali unachemsha unamwaga maji. Kuna wali mchele ule unauzwaga kwenye supermarket unakuwa rangi nyekundu, sijui unaitwa sijui Brown, ehe.
Brown.
Huo sasa ndio tulikuwa tunapika huo. Lakini kama hujazoea kula wali ule, yani basi tu ufanyeje? Kwa hiyo unachemsha unamwaga maji. Sasa tukawa tunaenda semina tunawauliza madaktari, hivi tutaishije sisi? Kwa kweli mimi pale binafsi niliona kwangu ni kugumu. Nikasema hivi kwa nini nije niteseke namna hii? Mbona niliye naye ni mkubwa sana. Mama yangu akawa hataki nile, mme wangu hataki, wala watoto wangu. Ashukuriwe Baba wa mbinguni. Mungu jamani, Mungu anaweza. Yaani ukiokoka, yani amini wewe uko sehemu salama. Haijalishi watu wanakusema kinamna gani, we ng'ang'ana. Mungu anaweza. Mimi nilikuwa nawatoroka watoto wangu, namtoroka mume wangu, mama yangu. Watu si walikuwa wakikuja, pole. Mimi nachukua hela zangu naweka. Pole, afu nilikuwa nafanya wakati huo biashara ya genge na mimi nauza. Sasa nilivyoona vile watu kwa kweli, yani hali ni ngumu. Unatamani kula kitu fulani huwezi. Mimi nilikuwa natoroka nyumbani. Wanawatoroka vijana wangu na mume wangu na mamangu. Nikiona huyu mtoto huyu alikuwa bado mdogo, namchukua. Joshua twende. Tunaondoka, tunaenda magengeni. Tunaenda magengeni mimi na Joshua. Nawaambia nipeni ndizi. Wananiletea ndizi na kula. Kwa hiyo Joshua nilikuwa naenda naye magengeni. Tunaenda kule msimu wa maembe, nasema nipeni na embe nile na kula. Na Joshua niko naye pembeni. Udongo huu udongo wanasema sijui Pemba. Kwa sababu mimi damu ilikuwa imepungua, kwa hiyo madini yale yanakuwa yamepungua, unatamani sana kula udongo. Mimi nilikuwa nakula sana huo udongo pia. Kwa hiyo Joshua siku akaja akawaambia kaka zake, tunaenda na mama kule magengeni. Tukienda kule magengeni tunakula ndizi, maembe, machungwa. Ha, kumbe. Kwa hiyo wakituona nyumbani hatupo, kaka zake, mwanangu wa kwanza na mwanangu wa pili ndo wananifuata sasa kule magengeni. Wanajua huyu kakimbilia magengeni. Kwa kweli nilikuwa nafuatwa kama mtoto mdogo. Nashikwa huyu kwa sababu watoto wangu ni wanene kama mabausa fulani hivi. Huyu ananishika huku, huyu ananishika huku, wananirudisha nyumbani. Yaani wewe mama wewe kutembea kwenyewe hauwezi. Lakini mpaka umefika magengeni inakuwaje? Nawaambia nyinyi mniache tu bwana. Nyinyi nimewaambia mimi nikila hivi vitu nakufa. Mimi sifi. Kwa hiyo ndio hivyo. Vyakula pia, machungwa huruhusiwi kula, maembe huruhusiwi kula, ndizi huruhusiwi kula.
Papai unakula kipande kimoja, nanasi unakula kipande kimoja. Tunda unaloruhusiwa kula ni tango na epo. Nanasi unakula kipande hiki kimoja. Lakini namshukuru Mungu aliyeniumba. Mimi naweza nikala hata vitatu, sizuriki. Machungwa hayo, na hata watu nilikuwa nawaambia msinifuate mimi. Kila mtu afuate masharti ya daktari. Mimi nina imani yangu nyingine tofauti kabisa na nyinyi. Sio kwamba nawasema vibaya wagonjwa, hapana. Mimi nyanya, wanasema nyanya usile. Mpaka leo hii au mpaka saa inavyosema, watu wengine hawapikiwi mboga na nyanya. Lakini ashukuriwe Baba wa mbinguni mwenye uweza na mamlaka. Mimi nakula mboga yenye nyanya, isipokuwa natoa mbegu, natoa maganda, nakula ile nyama yenyewe. Namshukuru Mungu katika hilo. Mungu ananisimamia. Ndizi wanasema usile, mimi naweza nikala ndizi hizi mbili. Namshukuru Mungu katika hilo. Sema tu sitaki kule kuzidisha, potassium inaweza ikawa iko juu. Na potassium ikiwa juu inaenda kuziba moyo hicho. Lakini machungwa mimi mawili na matatu nakula. Namshukuru Mungu sana. Halafu maji unatakiwa unywe lita 1 tu kwa siku. Tena usio unywe. Punguza waliopikia ugali, kama umekunywa chai punguza. Kwa hiyo anayebaki ndio kunywa. Lakini mimi nikakaidi madaktari jinsi walivyonielezea. Nikanywa maji kwa sababu kule tulikokuwa tunakaa kulikuwa na joto kali sana. Kwa hiyo mimi maji nakunywa tu nakunywa tu nakunywa tu nakunywa. Ikafika wakati sasa maji yamejaa kwenye mapafu. Mimi sijui wala sielewi kitu gani kinaendelea. Mume wangu yuko kazini, ametoka kazini amefika pale. Vipi? Safi. Tumepika, tumekula, muda kama wa saa 2. Nikaona pumzi zinaenda juu juu sana. Ni nini nilichokifanya? Mbona sijafanya kazi yoyote? Sikupata jibu. Jinsi ninavyozidi kukaa ndivyo ninavyokosa hewa. Jinsi ninavyozidi kukaa ndivyo ninavyokosa hewa. Baada ya hapo mume wangu akasema twende tukalale. Nikamwambia twende tukalale? Hapana, wewe nenda kalale. Akasema wewe, mimi siwezi kwenda kulala pale peke yangu kitandani. Mke wangu nikuache sebleni? Twende. Akanishika mkono, akawa watoto wakawa wameandaa nguo za kuvaa mimi kesho, kwa sababu kesho yake nilikuwa naenda hospitali. Wakawa wameandaa sketi na blouse ili nivae. Basi akanishika mkono twende tukalale. Tukaenda chumbani, akapanga mito minne. Akachukua wa kwake na wa kwangu na mingine ilikuwepo miwili. Kupanga pale, mimi kwenda kuegesha hivi, siwezi kabisa kulala. Wapendwa, hii pumzi tunayovuta hii ni kumshukuru Mungu sana. Mimi sikuwa nikakosa kabisa pumzi. Mume wangu ananiambiaje twende hospitali. Nikamwambia mimi hospitali saa hizi siendi. Hospitali mimi kwenda saa hizi nikutese mume wangu na watoto wangu. Siendi mimi hospitali. Mungu atanishindia. Ninamshukuru Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake. Nikaona mume wangu pale ameshalala. Nikasema huyu nisije nikamsumbua hapa. Nikaondoka, nikashika ukuta kwa ukuta ukuta, nikaja sebuleni nikakaa. Pale nilichokifanya, nikawainua watumishi wa Mungu, nikawainua wachungaji, nikawainua maaskofu, nikawainua maselida, watendakazi wote, yani wote mimi nikawainua. Mpaka inafika saa 9 usiku
Ukawainua kwenye maombi unaombea.
Unaombea.
kwenye maombi, yani nikawa naomba, nawaombea.
Unaombea.
Uombei wewe tena ishu yako, unaombea wale
Yani mimi sikuombea mimi. Mimi sikusema mimi tena, sikujitaja hata. Mimi nikawa nainua tu watumishi wa Mungu, naomba, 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 naomba.
Shwa Mungu.
Naomba, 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 naomba. Mpaka ilipofika saa 9, mume wangu akawa ameweka alamu. Alivyoweka alamu, akaamka kule anakuja kuangalia kitandani, mimi sipo kitandani. Akaja sebuleni akanikuta sebuleni. Wewe umekuja saa ngapi? Nikamwambia mimi nilishindwa kulala kule nikaja hapa. Aha, sawa. Sasa yeye akaingia akaoga haraka haraka akamaliza. Nikaenda mimi, akanishika mkono akaenda akaniogesha akanimaliza. Tukaenda kule akanipaka mafuta kuchukua zile nguo zilizonyoshwa jana, sketi na blouse.
Siwezi yani kuzivaa, naona zinanibana. Akaingia tena ndani kwenye kabati, akachukua dela, akanyosha, akaja wakanivalisha, tukaondoka hospitali na mtoto na watoto wetu. Kwenda pale kufika kule, mwanangu wa kwanza alikuwa ameondoka sasa. Nikawa na mwanangu wa pili. Kwenda pale kupima kule hospitali, wakasema ngoja kwanza tusiende kumpima kwanza, awekwe manani hapa casualty. Nikalala pale casualty kwa sababu nilikuwa nashindwa kupumua. Pumzi nilikuwa natafuta kwa hali na mali niipate. Na hema kwa nilikuwa nikihema hivi yani mpaka mtu aliyokuwa nje kule anashtuka ni kitu gani hiki. Na hata nilikuwa kwenye gari watu hawakujua kama naweza nikafika. Hata huyo babake Aloisi naye msema akasema, ya dadangu leo kazidiwa sana. Na Aloisi mwenyewe alikuwepo. Sijui kama leo kazidiwa. Nawaambia Mungu yupo ataniponya. Kwenye gari humo namuita Yesu, usiniache peke yangu siwezi. Yesu usiniache. Lakini ninapoita hiyo Yesu mpaka mtu kuja kuielewa pumzi kwa sababu inabana. Nilipofika kule casualty nikawekwa pale kitandani, nikaanza, wakakimbia madaktari, nikaanza kupumulia oksijeni. Nimepumulia oksijeni kama masaa 4. Baadaye wakasema sasa hivi tumtoe oksijeni. Wakanitoa oksijeni, nikaenda kupimwa kwenye x-ray. Nikaenda kupimwa kwenye x-ray, wakakuta kwenye mapafu huku yamejaa maji na huku yamejaa maji. Nikawauliza madaktari, mmesema x-ray mapafu yote yamejaa maji, inakuwaje? Wananiambia ndio hivyo. Inakuwaje sasa kuyatoa hayo maji? Ndipo waliponiambia hivi, hayo maji kuyatoa itabidi baadaye tuje tuchukue vipimo kwa vile vimeshapatikana, tumegundua kuna maji, inabidi tuchukue kuna vifaa na sindano nani mume wako ataenda kuchukua pale pharmacy, tuje tukutoboe humu kwenye mapafu, kwenye mbavu humu. Nikasema kwenye mbavu eh. Nikasema mimi uliniumba hamna maji, kila kitu kilikuwa kiko sawa kwenye mwili wangu, imekuwaje leo maji yamezidi? Nikasema Ibilisi wewe unaila, mimi kwenye mapafu yangu maji hayajajaa. Ninachojua mimi Mungu ameniumba niko sawa sawa, kila kitu kiko sawa, hakiko tofauti. Basi nilivyoona vile nikasema Mungu nipe mstari tu wa kusimamia, maanake mimi kwa akili zangu siwezi, mimi ni binadamu siwezi, wewe tu peke yako ndo unaiweza. Kweli nikapata ule mstari nani Wanaisraeli walivyokuwa wanataka kuvuka kwenye bahari ya Shamu, wako na Musa. Musa akaulizwa una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Nikasema hivi, kama alivyopiga Musa Wanaisraeli wakapita, na mimi leo yatapigwa maji kwenye mapafu na mimi nataka nipite. Ashukuriwe Baba wa mbinguni. Nilivyoongea vile maji yakawa yamekauka. Mpaka wanakuja madaktari, mume wangu ametoka kule pharmacy, ameleta kuna masindano hivi manene na kachupa na mipira ili wachome humu kwenye mbavu watoe yale maji. Mimi madaktari nikawaambia, madaktari naombeni mnisikilize kwanza. Amna we mama mwoga. Mimi nikasema sio mwoga. Mimi maji Bwana Yesu kaniambia ameshayakausha. Hata mkitoboa humu hamkuti maji. Wakafikiri ni uongo. Baada ya hapo wakasema haya, pandisha mama mikono yako juu. Nikapandisha nikaweka hivi. Nikawaachia madaktari. Nikawaambia lakini madaktari, mimi mnavyonitoboa najua tu mnaniumiza. Bwana Yesu mimi kaniambia maji kayakausha. Yaani yamekauka kabisa. Acha uoga we mama. Nikasema haya, toboeni. Nikakaa hivi, wakatoboa upande huku. Wakaingiza sindano kutoboa hivi, maji hayatoki. Wakivuta hivi wanavuta damu. Wakivuta hivi wanavuta damu. Akaja mwingine, daktari mwingine. Nikasema mnajua mnaweka kama mwili wangu mimi wa majaribio. Wewe unadharau wewe. Nikamwambia mimi ninachowaambia ni kweli, Bwana Yesu ameshakausha haya maji kwenye mwili huu. Akaja mwingine, njoo, njoo na wewe. Kuja naye kutoboa hivi kuvuta, hayatoki maji, yanatoka damu. Pale pale nikamwambia asante Yesu kwa matendo yako makuu nimekuona. Baada ya hapo Wakashindwa, wakanigeukia, wakaniambia hivi, kazana, imani uliyokuwa nayo hatukujua. Kwanza tungejua hivi hata kutoboa sisi tusingekutoboa. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kushindwa. Kwa hiyo basi baada ya pale wakasema sasa maji yaliyokuwepo ni kidogo sana. Wakasema tuende tena ukapime x-ray. Kwenda kupiga tena x-ray, maji yale yako kidogo, yani ni kidogo. Wanasema ili kuyamaliza haya maji inabidi upate dawa. Ndio mume wangu akaenda pharmacy tena akachukua dawa, vidawa viwili viko kama choka choka hivi. Wakasema koroga kwenye glasi. Nikakoroga siku ya kwanza nikanywa, siku ya pili nikanywa, nilivyomaliza basi siku ya pili ya tatu yake au ya nne karuhusiwa, karudi nyumbani. Nilikuwa natembea kwa sina wheelchair wala nini, lakini kwa vile ile hali ikikukuta vile kule kule hospitali kunakuwa na wheelchair. Ukizidiwa wanakukalisha kwenye wheelchair, afu ndo unapelekwa kwenye vipimo.
Lakini ukirudi nyumbani unakuwa unaendelea kupambana kupapasa na
Mimi mwenyewe. Yaani hali ya kushindwa mimi kutembea ni mwaka jana potassium ilivyokuwa iko juu pale ndo nikaona hata nguvu ya miguu haiwezekani.
mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa 8. Ingawa waliniambia siku nyingi pingili huku zimepishana. Baada ya kupishana nikaja tena nikaona maumivu ya mgongo ni makali, nikaenda kupima wakaniambia pingili zile zimesagika. Nikamwambia naponaje? Wakasema hapo tena ndio basi tena. Hauwezi kufanya mazoezi wala nini. Nikasema basi mimi najua Mungu yupo, Mungu atakayenishindia. Ipo siku mimi najua nitasimama na kutembea. Kweli kufika ile mwaka jana mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 11 mwishoni nikaanza kutembea tena, ingawaje sio kwa kasi, lakini natembea hapa na hapa mpaka chumbani nafika, mpaka nje natoka. Mpaka mwezi wa kwanza nikawa natoka nje. Mwezi wa kwanza ndo nilihamia hapa. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tukaja huku nikawa natembea, mwezi wa pili, mwezi wa tatu tarehe 14 nikawa nimeenda kuoga, nikadondoka, nikaangukia huu mguu ambao wamenifanyia ndo mguu wanaonisafishia, nikaangukia huu mguu. Kwa hiyo kwenda kwenye x-ray, mume wangu alikuwa ameenda kufuata majibu Muhimbili. Mimi sikumpigia simu kwa sababu najua mume wangu jinsi alivyo. Nasema nikimpigia simu akiwa Muhimbili atapata hofu sana. Sikumpigia mpaka amerudi hapa. Mume wangu, mamangu sasa naye akawa na hofu. Pigie mume wako, namwambia hapana, mume wangu siwezi kumpigia. Mamangu mwenyewe akawa na hofu, analia. Sasa inakuwaje? Inakuwaje wewe? Namwambia mume wangu nitamwambia mimi akija hapa. Mamangu analia, mwanangu una maumivu makali tena na mguu tena. Namwambia huwezi kujua mipango ya Mungu. Yeye ndo amepanga. Alipofika mume wangu akasema, mbona mke wangu leo huna amani sana, inakuwaje? Namwambia hamna, mimi niko vizuri. Yaani namuondoa ile hofu, kwa sababu akiwa na hofu na yeye, unajua tena kama mtu anauguza siku nyingi anaweza kapata pressure. Anaweza kapata pressure. Nikamwambia hamna, niko vizuri. Ananitania mimi nacheka tu, lakini nina maumivu makali ya mguu. Baada ya hapo nilipoanguka kule bafuni, mamangu alikuwa ameenda kuchuma mboga kule. Sasa wakawa wanasikia binti yangu hakuwa mbali sana na majirani, mwenye nyumba hiyo hapo. Naita Yesu, Yesu njoo niokoe, peke yangu siwezi, kwa akili zangu siwezi. Yesu wewe usiniache. Yesu, na, yani kwa sauti kubwa, waliokuwa karibu wakakimbia wakaja, hata majirani wamefika pale. Tukufanyeje sasa mama Switi? Nawaambia mnanifanyaje? Niamsheni tu, nivuteni huu mguu kwa nguvu. Kweli wakanivuta huu mguu kwa nguvu, nikasema sasa hapo afadhali. Niliangukia hivi, hiki kichwa kilikuja kikapiga kwenye sinki la choo hivi. Huu mguu ukawa ndio umejikunja hivi. Kwa hiyo wakaja wakanivuta haraka huu mguu na wakaninyanyua kichwa, nikaanza kukaa. Wakasema tukubebe. Nikamwambia mnanibebaje? Mnisubiri sasa mimi niwape maelekezo. Ndio nikaanza mimi kuwapa maelekezo, wakaanza kunibeba, wakanikalisha kwenye kiti. Kwa hiyo toka pale tena sijaweza kutembea. Mimi wakati ule natembea Nilikuwa ninatembea na mafuta yangu na maji. Hata nikisikia mgonjwa wa figo amelazwa odi gani, mimi natoka na maji yangu na mafuta yangu naenda pale. Kuna mwingine sasa hivi ametangulia mbele za haki, alikuwa anaitwa Joyce. Tumbo lilikuwa limejaa, naye maji yalikuwa yanajaa na anyonywa kila baada ya wiki. Nikamwambia hivi, Mungu, huyu binti wewe ndo unamjua zaidi kuliko ninavyomjua mimi, kwa hiyo hata nyonywa tena maji. Alikuwa amelazwa odini. Nikachukua yale mafuta nikamwambia fungua tumbo lake, niachie huku kwenye mapafu huku tumbo nifungua. Akafungua ile nguo, nikaanza nikampaka huku mafuta huku nikiwa naomba huku mpaka huku tumboni. Toka pale nilivyompaka hakunyonywa tena maji. Na mwingine anaitwa Sabuni, nikawa nachukulia yale maji ya kule kanisani ninawapa, nawapaka mafuta, nawapaka nawapaka. Kwa kweli hata kama mtu akiwa amezidiwa unamkuta ananyanyuka, wanapokea uponyaji. Namshukuru Mungu katika hilo. Na walivyosema andikeni maombi, mimi nikachukua karatasi nikamwandika yule anaitwa, nikachukua maombi nikaandika na familia yangu nikapeleka kanisani pale tukaweka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika hilo. Na hata sasa hivi mwaka huu mkono ulikuwa umevimba hivi. Ulivyokuwa umevimba ulikuwa umefikia hapa. Unapekecha, unapekecha, unapekecha ndani kama mtu amechukua labda niseme msumari anaupekecha hivi. Ni maumivu ni makali kweli. Yaani mpaka mkono wenyewe ulikuwa kama umeiva, umekuwa mwekundu hivi kwa juu. Daktari aliyonifanyia operation akaja. Nikamwambia daktari, huu mkono ulinifanyia operation, sasa ona umevimba. Yule daktari akasemaje? Huu mkono ndio umevimba hivi, ukipasuka huo unakufa. Nikasema ninayafuta maneno yake kwa damu ya Yesu. Sijasikia kwanza. Akaja daktari mwingine akaniambiaje? Huu mwambie yule daktari aliyokufanyia operation inabidi likatolewe hili. Kwa hiyo yule daktari mwingine akakataa, akasema hawezi, yule aliyonifanyia akasema linapasuka hili leo unakufa. Mimi nikasema sifi kwa jina la Yesu. Sifi kwa sababu yeye mwenyewe ananijua mimi alivyoniumba. Hili halipasuki, nitaenda nyumbani. Kaondoka, tuko na mme wangu. Nikamwambia mme wangu usimfuate hata daktari. Huyu ni daktari tu wa duniani, yuko daktari wa mbinguni ndo anayejua zaidi. Mme wangu hakutaka kunisikiliza, akaenda kumfuata yule daktari. Kwa nini umemwambia mke wangu atakufa? Wewe ni daktari bwana, wewe ndio unatakiwa utusaidie. Tena unamwambia hivyo unamtisha mgonjwa. Mimi nikamwambia yani umeenda kupambana naye yule wa nini? Hatupigani kwa macho ya damu na nyama, tunapigana vita za kiroho. Basi si tukaondoka pale, na yule daktari mwingine alivyofika akasema mimi siwezi akufanyia yule aliyokufanyia operation. Mimi nikasema madaktari wa duniani hao wananikataa mimi, wameshindwa, yuko daktari wa mbinguni atakayefanya hiyo operation. Tukarudi siku ya Jumamosi, tukaja nyumbani. Tukakaa ile, tukalala ile Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na mume wangu akaenda akaniandaa, mama akaenda akaniandaa, akamaliza, mume wangu akanichukua, tukaita bajaji, tukaondoka hospitali. Kufika hospitali, madaktari wenyewe wakiliona hivi wanatikisa kichwa. Wakiliona hivi wanatikisa kichwa. Mimi nikasema madaktari wa duniani hao wanatikisa kichwa, daktari wa mbinguni yupo, hajatikisa kichwa wala kuguna. Mimi nasema Mungu anaweza. Nikaanza kumkabidhi Mungu. Nikamwambia najua mimi unanipitisha katika haya, najua utanishindia. Umenipa, umeniona mimi naliweza kulibeba. Lakini ungempa mwingine asingeliweza. Umenipa mimi, naamini umeniona naweza na naliweza. Wewe yote unayaweza, umenitetea, utashindwa hili? Haushindwi. Nikaanza kumwambia Baba wa mbinguni. Toka siku ile ya Jumamosi sasa nianza kumkabidhi Mungu. Baba wa mbinguni, wale madaktari wa hapa duniani umewaweka wewe. Nguvu ya kufanya kazi umewapa wewe. Uwezo wa kufanya kazi umewapa wewe. Lakini wewe ndio unawajua zaidi. Na wewe ndio daktari mkuu. Hili dude daktari yule amesema litapasuka nitakufa. Mimi sifi mpaka utakapotuma madaktari wako wa kutoka mbinguni waje walipasue hili. Mungu huyu, mtu anaweza kaongea hivyo akasema labda kama anatania ni hadisi, lakini Mungu jamani anaweza. Mimi nilivyofika ile Jumatatu nazidi kumsihi Mungu.
Namsihi Mungu, Mungu hili halipasuki mpaka utakapowashusha hao madaktari wa kutoka mbinguni. Ni kweli nimelala kule Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikaona ndo limezidi kuwa kama jekundu, kama linataka kupasuka. Nikasema wewe, nikwambie, wewe najua ni ibilisi, wewe hautapasuka mpaka daktari wa mbinguni ashushe madaktari wakuja kunifanyia hiyo operation hapa. Namshukuru Mungu, Jumapili ile likawa legelege lile limezidi, afu likawa kama sasa kama limeungua moto, likawa limetoa maji. Nikasema hata mtoe maji halitapasuka mpaka madaktari wa mbinguni waje wapasue. Daktari wa mbinguni hawatume madaktari wa duniani, ndio wanaofanya kazi, na malaika wasimamie. Halikupasuka Jumapili ile, Jumatatu pia liko vile vile, linazidi kupekecha. Sasa kila likipekechwa hivi linazidi kuongezeka, lifika mpaka hapa walivyo nani pale. Jumatatu ile madaktari, yani maumivu ni makali kwa akili za kibinadamu.
Ila maumivu ni makali.
Kama huna imani we ni kulia kama mtoto mdogo, yani ni unalia, kwa sababu hata wale ambao nilikuwa nao pale nawaambia naombeni panado, panado ni kinywa haifai. Nilikuwa nina mafuta yangu, nina maji, nachukua mafuta napaka, bado nachukua maji namwagia, bado. Nasema Mungu, najua unaniandaa, najua unaniandaa, mimi sijui umeniandalia nini, najua Mungu umeniandaa. Baadaye maumivu yale yakawa yanatulia, ndio napata kausingizi, nalala. Lakini ilipofika siku ya Jumatatu hiyo sasa ambayo nimekaa wiki nzima pale, nimeenda Jumatatu mpaka Jumatatu, ndo madaktari wakaja, maanake wakawa tu wanakuja wanachukua taarifa, wanaandika, wanachukua taarifa, wanaandika, ilikuwaje mpaka kuumwa figo mpaka nini, kaambia kwa ajili ya pressure. Basi wakasema haya. Kwa hiyo wameandika taarifa, wamemaliza. Jumatatu iliyofuata ndo wakaniambia kesho Jumanne tunakupeleka operation. Kwa hiyo Jumanne ya mwezi wa 7 ilikuwa kama sikosei tarehe 13 au lini, sijui hiyo tarehe ya mwezi wa 7 ndio nikafanyiwa operation hapa. Na lilikuwa limevimba kubwa kubwa kweli kweli. Nilivyofanyiwa operation, madaktari wanasema usile chakula kuanzia saa 4 usiku, kuanzia saa 6. Mimi na siku hiyo ibilisi anaila jamani, ibilisi. Kwa kweli ibilisi anaila. Yaani mimi nilikuwa sinywi maji kihivyo. Siku hiyo nilisikia kiu ya ajabu. Mama anamwambia mama naomba maji, ananiletea na kunywa. Naomba maji, ananiletea na kunywa. Naomba maji. Nikasema, Ibilisi ujue nimekugundua. Una hila. Ibilisi wewe una hila. Hapa sinywi maji na ndo nimemaliza hiyo kiu. Ibilisi kwa vile nimekujua hila zako, sinywi tena maji. Namshukuru Mungu. Kiu ikakatika, sikunywa tena maji.
Nataka unywe mengi ili tena upate madhara.
Ehe.
Se.
Nikasema Ibilisi nimekugundua hila zako. Sinywi tena maji, sikunywa tena maji na kiu ikakauka. Kwa hiyo tukalala pale mpaka Jumatatu ile Jumanne. Najua labda wanakuja kunichukua asubuhi. Asubuhi hawakuja, mchana saa 7 wananiambia jiandae, nikawa nimejiandaa. Mume wangu nimekaa pale, nimekuja kuchukuliwa saa 7, nimeenda theater. Kufika theater madaktari wanazungushana tu. Hebu lete tuone huo mkono, wanauangalia. Hebu lete tuone huo mkono, wananiangalia. Kasema Mungu, kwani hujawaandaa bado madaktari? Mimi naamini umeshawaandaa, bado tu kuja kunichukua na kunipeleka theater kama kule. Mimi wakaja wakaniweka kama hapa. Wakasema ombeni kabla hatujaenda huko theater, ombeni. Wakasema yule nesi akasema ombe, tuombe. Mume wangu anaangalia, nikasema ha, maombi tu ni shida ndogo, wakati ndo ni chakula cha uzima. Mimi nikaingia kwenye maombi, nikaomba mwenyewe, nikaomba, nikaomba, nikaomba na mume wangu na nesi yule yuko pale. Ulivyomaliza kuomba, basi nikapelekwa theater. Nikamwambia mume wangu mimi naenda. Mume wangu naye akaona kama maombi yale hayajatosha vile, na yeye akaomba mwenyewe. Alivyomaliza, mlinde mke wangu arudi salama, Mungu ni wewe tu. Na yeye akaomba akamaliza, akaambia haya toka. Mimi nikapelekwa kule theater. Nimepelekwa saa 7, saa 8, saa 9. Saa 9 ndo nikaja sasa nikachukuliwa nikapelekwa kwenye kitanda sasa cha operation. Nilivyopelekwa pale, wakaja wakaangalia huko kuna dawa hivi wanatakiwa wachome. Wakiangalia huko wanasema Huku madaktari wake wa figo wamepita, huku hamna. Wakaja wakaangalia huko, sababu huku kulikuwa hawajachoma choma sana. Wakaja wakaangalia huku, wakatoboa huku, sijui ndo wakachoma hiyo sindano yao ya ganzi. Wakawa wananiita, wameniita, wameniita. Baadaye walivyoniita nikaitika, unasikiaje? Maumivu. Baada ya hapo tena mimi sikusikia chochote. Nimekuja kuamshwa kwenye saa 2 usiku. Mume wangu sasa akasema labda mke wangu amekufa au imekuwaje.
Kutoka saa 9 hiyo.
Nilipelekwa saa 7. Lakini saa 7 ile nilivyochukuliwa nikawa nimewekwa tu pembeni, sikupelekwa kwa nani theater kabisa kule. Walipelekwa wengine, mimi ndo nikachukuliwa sasa saa 9. Kwa hiyo saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 natoka theater. Na madaktari walisema hivi, huu mkono huu wewe una Mungu, vinginevyo huu mkono sisi tulitaka tuukate. Damu zilizotoka hapa ni nyingi mno. Nikamwambia daktari, basi naomba mwarushie hata watoto wangu. Wanasema sisi mambo ya kidaktari haturuhusiwi kuwarushia watu.
Picha.
Picha hii zina nyingi, kwa sababu kule kule niliandikiwa chupa 2 za damu.
Damu zilivyokuwa zinatoka.
Nilitundikiwa moja kule kule theater.
Ilikuwa ni uvimbe au ilikuwa ni nini?
Ni uvimbe kwa ajili ya kuchoma hizi sindano za dialysis.
Ah, za dialysis.
Sasa ndo likaja liuvimbe likubwa kweli. Baadaye ndo nikaenda kule wakanifanyia hapa, ndo damu ikawa imetoka nyingi kweli. Lakini namshukuru Mungu, yote amenitetea na bado anazidi kunitetea. Kama ICU nimelala kama zaidi ya mara 4 na huwa napoteza fahamu. Watu, manesi, madaktari wenyewe huwa wanakata tamaa, lakini Mungu ananishindia. Ninamshukuru Mungu kwa uweza wake na nguvu zake. Ninamshukuru Mungu pia yule aliyotumwa na Mungu kuja kunishuhudia mimi ili niokoke. Na mimi niujue uzuri wa Mungu, niujue uzuri wa Yesu, nijue matendo yake makuu yalivyo mazuri. Manake yani kwa kweli jamani, yani jamani, wokovu ni mzuri. Kila siku wokovu ni mzuri. Mimi ushauri ninaotoa, yani wamkimbilie Mungu ndo kwenye faida kubwa. Lakini wakienda kwa mganga wa kienyeji wanaliwa hela zao bure bure, afu hamna faida. Lakini wakimkimbilia Mungu, Mungu ana uwezo, anaweza akakuinua hata pale wewe ulipokata tamaa. Mungu anakuwekea njia, wewe unapita. Mimi ninamshukuru Mungu sana. Pia nimshukuru baba yangu wa kiroho kwa kutufundisha kule kanisani kuwa na imani kama hiyo. Mimi peke yangu nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa. Yaani sijui kabisa. Ninamshukuru Mungu yule Mungu ambaye alimtuma nenda kamshuhudie yule aokoke. Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu pia baba yangu wa kiroho kwa kunifundisha imani. Namshukuru Mungu. Tena Mungu awazidishie maisha marefu sana. Kwa sababu mimi nilikuwa sielewi eti mimi nilikuwa nataka kuokoka toka zamani, lakini baba yetu alikuwa anatupiga fimbo. Kwa nini mnaokoka? Wokovu ni wokovu kitu gani? Mnataka muende wokovu muache dini yetu sisi? Lakini kumbe kulikuwa vile nilivyokuwa natoroka na wadogo zangu naenda kule, kumbe nilikuwa nimepanda mbegu, mimi nilikuwa sijui. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Nilivyokuja kuokoka ninamshukuru Mungu. Mume wangu hakunikataza wala nini, akaniambia tu wewe nenda. Kwa hiyo mimi nimeokoka, nampenda Mungu. Yaani nampenda Mungu kweli kweli, hata ukinichana hivi namuona kama Mungu amesimama kwenye moyo wangu.
Hallelujah.
Nikitoka hapa ndani niombe nimshukuru Mungu ndipo niondoke. Ninapofika hospitali lazima niombe, nikabidhi vile vyumba vyote vya dialysis, nikabidhi ile hospitali yote, madaktari na manesi. Kwa kweli ukiwa mzima huwezi kujua ni kitu gani hapa duniani watu wengine wanapitia. Baada ya hapo nikawakuta yani watoto wengine ni wadogo, yani wanaumia, wanateseka. Kwa kweli mchozi huo unatoka. Ni watoto wadogo sana, hawajielewi.
Mimi nilikuwa kwanza nilifikia ICU, lakini sio kwamba nilikuwa na hali mbaya sana, hapana. Kwa vile siku ile vitanda odi zote zilikuwa vitanda vimejaa. Kwa hiyo tukafikishiwa kule wa ICU, tukatoka nikapelekwa odi nyingine. Nilivyotoka odi nyingine nikapelekwa hiyo odi ya watoto wadogo wadogo. Mimi nasema yote ilikuwa ni mpango wa Mungu niende kule. Nilivyoenda kule, umefika tu mama shikamoo, mama shikamoo. Wengine wananiambia dada za saizi. Lakini mimi naona ni watoto wangu kabisa wa kuwazaa. Wengine wananiambia dada za saizi, mimi naambia safi. Nikaambia kabla ya yote tuombe. Tukaomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Nikasema ngoja niwaambie kwanza. Hamna kitu kizuri kama maombi. Tuombe tumshukuru Mungu. Wao wenyewe wakawa wamekaa tu. Mimi nikaomba, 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 nikaomba. Nikasema na sisi wote tuliopo humu kwenye odi hii hapa, si watoto wanategemea kwenda kufanya operation. Naamini Mungu aliye hai, Mungu aliyotuumba, kutuumba sisi kwa bahati mbaya, alituumba kwa makusudi. Sisi wote tuliokuwepo humu wataenda operation, hata hao watoto watatoka wakiwa salama. Muamini hivyo akina mama. Sawa, tumekuelewa. Ashukuriwe Baba wa mbinguni, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Watoto wale wote waliokuwa wamelazwa kwenye ile wodi ambayo mimi nilikuwepo, wote wakaenda kufanyiwa operation ya kufunguliwa kifua na wametoka wakiwa salama. Sifa na utukufu ni kwake Mungu mwenyewe. Yaani ukiwa na Mungu ndani yako kuna kitu kimoja kikubwa sana. Nikawa nachukua yale mafuta nawapaka, nawapaka, naomba usiku, naomba mchana, nikifika naomba, asubuhi naomba. Wale watoto wote waliokuwa wamelala mle, wamelazwa mle, wakaenda kufanyiwa operation na wametoka salama. Sifa na utukufu ni kwake Mungu mwenyewe. Mimi kwa akili zangu siwezi, akili zangu za kibinadamu siwezi, lakini Mungu anaweza. Hiyo nayo ni kwa neema kwa kweli. Ni kwa neema, ni kwa neema. Mimi nina dadangu yuko Mwanza, akaniambia hivi, mdogo wangu, kuna watumishi wanakuja huku Mwanza, mmoja wa huku Mwanza, mwingine yule ametokea Arusha. Kwa hiyo wanakuja huku, nimeona kwenye nini Anointed Room ipo huku, wako Dar es Salaam, wanatafuta watu wenye uhitaji wa wheelchair watano. Nikamwambia dada yangu, sina hiyo simu ya WhatsApp, nina simu hii ndogo, nitawapataje? Na Dar es Salaam kuna uhitaji sana wa watu wenye wheelchair, mimi nitawapata kweli?
Kipindi hicho ulikuwa hauna wheelchair.
Nilikuwa sina wheelchair na natembea kwenye kiti, wananileta hapa.
Kwa unatembea unatambaa.
Sasa kubeba kwenyewe napo muda mwingine unakuta wanachoka. Sasa dadangu akanipigia tena simu, we mama Switi, piga basi simu. Nikamwambia dadangu, we labda watumishi wa Mungu unawajua, we ukiwaambia Mungu atawagusa nitapata. Lakini nikamwambia kweli mimi naweza nikapata? Watu ni wengi dadangu wanaohitaji wheelchair. Kama Mungu amewagusa, hiyo ni ya kwangu itakuja. Akasema ni kweli. Yeye mwenyewe dadangu akasema, we mdogo wangu una imani mpaka mimi nakushangaa. Nikamwambia sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Kweli kaja Jumatatu asubuhi, wamenikuta nimekaa kwenye kiti hiki hapa, nimekaa nikaona hao. Wakampigia mume wangu, mume wangu akawapa namba yangu ya simu ndo wakanipigia. Mama yangu akawatoka hapo nje, akaja akawapokea, nikaona wanashuka na wheelchair. Mimi nikawa nimefurahi tu, namshukuru Mungu, asante. Na mimi leo napata wheelchair, wananiburuzia kwenye wheelchair. Haikuwa rahisi kibinadamu kwa kweli, kwa sababu hela ni nyingi. Ukiangalia mume wangu katika huu ugonjwa ametoa hela nyingi sana, na kwa akili za kibinadamu, kama ni mwanadamu tu wa kawaida, angeweza hata kuniacha akaenda kuoa mwanamke mwingine. Mimi mwenyewe nilimruhusu mume wangu, nenda kaoe mwanamke mwingine, Mimi mwenyewe nilimruhusu nenda kaoe mwanamke mwingine. Mume wangu akaniambia siwezi kwenda kuoa mwanamke mwingine. Nilijua kuoa ni mwanamke mmoja basi. Na yeye akakubali. Basi ndo wakaja watumishi wa Mungu wakaniletea wheelchair, wakaninyanyua kwenye hiki kiti, wakanikalisha kwenye hii wheelchair. Ninamshukuru Mungu pia Mungu alivyowagusa kuja kuniletea hii wheelchair. Ndo wakaniambia wakati wanakuja Roho Mtakatifu anasema nao, nendeni mkampe huyo mama wheelchair na mkamsikilize maneno anayoongea. Ninamshukuru Mungu kwa uweza wake na nguvu zake. Yeye ndo amewatuma hawa watumishi wa Mungu. Ninawashukuru sana. Sina cha kusema, sina cha kuwalipa. Mungu awazidishie maisha marefu na huduma izidi kuendelea mbele. Lakini kupitia ugonjwa wa figo, mume anaweza akakuacha, watoto wanaweza wakakuacha, ndugu wanaweza wakakuacha, pia wanaweza wasikuthamini hata kidogo, kwa sababu ugonjwa wanasema ni wa muda mrefu, lakini pia hawajui kama Mungu amepanga nini kwako. Wanaweza wakakuacha. Hata watu kukupigia simu hivi huwa wanaona kazi kukupigia simu, wanajua labda utaomba figo yao. Kweli unafikiri mtumishi? Wanafikiri labda utaomba figo. Mungu najua atanipa figo, ana store, kwenye store yake kuna viungo vya kila aina, kuna miguu kitaka, kuna macho yapo, kuna figo, kuna maini. Kwa nini mimi sitaki hata figo ya mtu? Ila nililia tena baada ya kuanza hiyo dialysis, jicho hili hapa likapofuka. Hapa sioni jicho hili moja, naona jicho moja ndo nililia. Nikamwambia Mungu, figo zimekufa na jicho pia, macho nisione. Lakini yote kwa yote mimi namtegemea Mungu, namshukuru. Yameruhusiwa yaje na mimi niko tayari kuyapokea. Yeye anayaweka, lakini najua ipo siku anaweka mlango wa kutokea. Hayatakaa siku zote, hapana. Unayapitia, lazima upitie mabonde, milima, kwenye miba, kwenye vichaka, lakini anaweka mlango wa kutokea. Nampenda Mungu kwa matendo yake. Pale wanapokata tamaa wanasema huyu haamki. Mungu ananiwazia mema na ananiongezea maisha marefu ya kuishi. Usiangalie umekaa chini leo. Yeye hajawahi kushindwa na chochote. Wenda leo mimi nimekaa chini hapa, kuna siku ataninyanyua tu, hata mtu asitegemee. Mimi nikanyanyuka nikaanza kutembea na kufanya shughuli zangu. Mungu yupo. Nasema vijana wamkimbilie Mungu. Yaani kama kufanya kazi, fanya kazi kwa nguvu upate hela yako. Hata hawa vijana wangu nilikuwa nawaambia vijana, Mungu anapendezwa na nyie vijana mnapofanya kazi kwa nguvu. Unafanya kazi pia unamtumikia Mungu, utaona mabadiliko, Mungu anakubadilisha. Lakini kulikoni kwenda kukaa kwenye makundi makundi. Haya makundi makundi yana hasara kubwa sana. Mimi kupitia huu ugonjwa wa figo nimeona mengi sana. Kwa sababu watu akiona mwenzie anaumwa hataki hata kumsogelea. Kwanza anamwacha, anahamia nyumba ndogo. Hataki kabisa hata kusikia. Lakini hivyo tunamkosea Mungu, haipendezi. Mungu si alianzisha ile ndoa? Kwa nini wewe uje uikate hiyo ndoa? Ukuanzisha wewe, alianzisha Mungu mwenyewe kwenye bustani ya Eden. Yaani Biblia ndio muongozo wetu sisi. Msingi wa ndoa unatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu alianzisha ndoa pale kwenye bustani ya Edeni. Sisi tufuate vile tulivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ndoa sio marumbano, ndoa sio ugomvi. Ni kweli wengine wanasema mimi nataka niende kwenye ndoa, lakini hajui ndoa ni nini na ndoa alianzisha nani. Hakuanzisha babu yangu wala mama yangu wala baba yangu. Ilianzwa pale kwenye bustani ya Edeni.